Siasa wasilete siasa wala masihara kwenye uchumi wa nchi yetu. Nimeona kwenye clip Mheshimiwa Lema ambaye ni mbunge wa Arusha, Arusha mjini, anasema atashangaa kuona watu wakikamatwa kwa uchochezi. Sisi ndio tutamshangaa yeye kwa kukosa uzalendo, ili hali ni mbunge. Nitumie fursa hii, na hii nasema kwa dhati kutoka kwenye moyo wangu, kumtahadharisha Mheshimiwa mbunge akae mbali na swala hili wakati huu ambao jeshi kabambe na lenye weledi wa hali ya juu likiwa kazini kuhakikisha mkoa unaendelea kuwa salama na utalii unashamiri kila kona. Namshauri Mheshimiwa Lema asikariri na asome alama za nyakati, maana hii si awamu ya mchezo mchezo.
Kuna salamu zako kutoka kwa RPC Shana.
Semaji?
Kwamba usiingilie kazi za jeshi la polisi.
Kwanza RPC hawezi kunipangia kazi mimi kama mbunge. Mimi majukumu yangu yameainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenye sheria za nchi. Ndio maana mimi nampangia hata yeye mshahara. Kwa hiyo hata yani kama ananiambia nisiingilie hayo mambo, afahamu kwamba mimi ni mbunge, nimpangie yeye mshahara, mimi ndio nampangia yeye sheria, namtungia yeye sheria. Kwa hiyo nitaendelea kuingilia na nitaendelea kumpangia. Na nina mpango wa kumpangia sana kipindi hiki kuelekea uchaguzi, kwa sababu naona kwamba anakosa nidhamu. Kwa hiyo kauli yake ni atakiwa ipuuzwe tu, ni ajui wajibu wake. Mbunge anaposimama na kupigania maslahi ya watu na haki, hasa watu wanaotishwa na kutaka kuonewa, huo ndo wajibu wa mbunge katika nchi na ndo kiapo cha mbunge. Na nimtake asichukue hatua yoyote kwa watu wote waliosambaza hiyo picha. Akifanya hivyo atakuwa amefanya kosa kubwa, na nafikiri IGP Sirro atanisikia na Waziri Simbachawene, kama na yeye akuja na maelekezo mengine ya ajabu ajabu, hatajua kwa watakuwa ameshamweleza. Huwezi kamata watu wa kusambaza picha za ubovu wa barabara, huwezi. Maana yake unasema nini? Maana yake unaongea hata mainstream media sasa zisipige picha na kuweka kwenye magazeti. Unaongea nini? Unaongea hata television sasa zisionyeshe ubovu. Yaani maana yake television zilivyokuwa zinaonyesha jinsi Lindi na Mtwara, maana yake hiyo na wenyewe ni kukosa uzalendo. Wajue maana watu wafundishwe na wajue tafsiri ya maana ya neno uzalendo. Uzalendo sio kujipendekeza. Uzalendo sio kujishebedua. Uzalendo ni kuishi real life, ni kuishi maisha ya mapenzi na watu wengine, mapendo, upendo wa dhati na watu wengine. Na unapoona shida za watu unajaribu kuwa mwalimu wa kuzipigia kelele ili watu wengine waweze kupata nafuu ya maisha na wapate faraja katika dunia. Huo ndio uzalendo. Uzalendo sio kusema kwamba barabara hazijaharibika wakati zimeharibika. Na kwa nini baada ya hizo video wameenda kutengeneza? Sasa mkuu wa mkoa alikosea, vijana wanaongea sana. Sasa alikosea kutoa makauli. Sasa RPC alipaswa tu kama ana nidhamu na ana busara, ajue kwamba mkuu wake wa mkoa aliteleza na akae kimya, hata kama lingekuwa ni kosa. Kuna haja yeye kuita press? Unamtaarifu mtuhumiwa kwamba unamchunguza, akipanda ndege akaondoka, kama angekuwa ni mtuhumiwa kweli. Ni vitu vya kitoto kitoto tu ambavyo vinakosa msingi na maadili ya kazi, ambao ni shida kubwa kwa taifa. Ni jaribu kubwa kweli kwa taifa kuwa na aina hii ya viongozi. Kwa mimi nitamwingilia namba moja, na nitaendelea kuingilia mambo yote nchi hii ya Ikulu, labda nimsisitizie, ya Ikulu, ya bungeni, ya wizara zote, ya jeshi la polisi, na ikiwezekana nyumbani kwake, kwa mke wake, kama nikigundua penyewe kuna shida, kwa sababu ndo kazi niliyowapa kuifanya.
Pengine sasa muoni kama kuna umuhimu wa ninyi viongozi wa mkoa mmoja mkakaa mkazungumza?
Hawakaagi na mimi hawa.
Shida nini?
Wameshakatazwa kukaa na mimi. Labda nitawafundisha tabia mbaya, labda na tabia mbaya wenyewe na tabia nzuri. Hawakaagi na mimi hawa. Wala mimi siwaonagi hawa. Kwani wanaishi Arusha? Mimi naonaga kwenye vyombo vya habari kama wewe. Hawa hatukai nao mimi, wala sina mpango wa kukaa nao. Kwa sababu tunatofautiana tabia.
Nini?
Mimi naamini katika haki na ukweli, wao wanaamini katika uonevu, na ndio sababu wanataka kukamata watu walioonesha tatizo la nchi. Hawa watu ni wabaya sana, lakini ukipiga daraja Ile daraja pale unaenda airport inaitwaje? Sijui Mfugale ile ukalitambaza ile, wewe ni mzalendo.
Mfugale.
Ukipiga ndege airport beba abiria inapeleka Mbeya, wewe ni mzalendo. Ukipiga ndege imepata pancha, wewe sio mzalendo. Kuna shida. Hii shida inahitaji maombi makubwa, inahitaji maombi makubwa sana hii shida, lakini tutavuka.
Ni nani sasa aliyewazuia kukaa na wewe?
Watakuwa wamezuiwa na bosi wao. Wewe bosi wao mjui?
Mimi simjui, ndo niambie basi wao.
Tafakari bosi wao. Sasa kama wananiogopa, hawataki, hawawezi kufanya shughuli na mimi, shughuli za hawawezi kufanya. Mimi naendelea tu na shughuli zangu kama mbunge za kutetea wananchi, vikao vyangu vya halmashauri.